Tumepokea kwa wale waliokuwa ndani, mmeshuhudia fomu za mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nimezipokea na nimethibitisha kwamba zimejazwa vizuri na yeye amekamilisha utaratibu wa kuomba nafasi hiyo. Kupitia kwenu naomba kutangaza jumla ya waliojitokeza kumdhamini wanachama wa CCM mikoa yote na jumuiya zote ni jumla ya 1,023,911. Baada ya zoezi hili, tarehe 11 mwezi ujao, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa utakutana Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Kikwete kumpigia kura ili aweze kuteuliwa rasmi kuwa mgombea wetu. Na tarehe 10 Halmashauri Kuu ya CCM Taifa itakutana hapa Dodoma kumpigia kura na kumpitisha mgombea mmoja wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia CCM. Na naomba kuwataarifu wana CCM wote kuanzia kesho tarehe 1, nafasi za ubunge ziko wazi, nafasi za uwakilishi ziko wazi, nafasi za udiwani ziko wazi. Wanachama wote wanaodhani wana sifa na wana ari ya utumishi na wanataka kuomba nafasi ya uongozi kwa ngazi zote, kesho waanze kupita kwenye ofisi za wakurugenzi wa uchaguzi kuulizia utaratibu, sio kufanya kampeni, kuulizia utaratibu, fomu zinapatikanaje, ada ya fomu kiasi gani, alafu wapewe ratiba. Lakini tarehe 14 mwezi ujao ndio siku ya kwanza ya kuchukua fomu, kama ambavyo wagombea urais walianza tarehe 15 mpaka 30. Kwa wagombea wengine wowote ni tarehe 14 mwezi wa 7 mpaka tarehe 17, tarehe 14 mwezi wa 7 mpaka tarehe 17 mwezi wa 7. Hiki sio kipenga cha kufanya kampeni, ni kipenga cha kujipitisha pitisha na kujitambulisha tambulisha. Atakayekiuka kanuni, Mzee Mangula yuko hapa na mimi niko nyuma yake. Tunahitaji ushindani wenye utulivu wa ustaarabu wa ki-CCM, na matarajio ni makubwa. Tutawapata wagombea wengi wazuri, na kati yao tutawapata wagombea wa kushindana na vyama vingine. Kwa hiyo wale walioko kwenye nafasi wajue nafasi zao ziko wazi. Maana kulikuwa wengine wanasema hapana, bado kuna wabunge. Nafasi zote za uongozi wanaotaka kuteuliwa kupitia CCM ziko wazi kuanzia kesho, lakini hamruhusiwi kwa mujibu wa kanuni kuanza kampeni. Kampeni ni kwenye mikutano ya kujieleza na kupigiwa kura za maoni.